Football. Football ina matokeo yake na matokeo yake ni matatu kama ambavyo unayaona sasa. Kwa hiyo football imetenda haki. Hakuna timu isiyofungwa duniani. Kwa hiyo kama hakuna timu isiyofungwa duniani, leo tumepoteza mchezo muhimu kati ya michezo muhimu kwenye Ligi Kuu Tanzania Bara. Kwa hiyo hakuna kingine wala hakuna cha lawama wala hakuna option nyingine yoyote ambayo unaweza ukaizungumza. Ni football, football imetenda haki. Kama Argentina amefungwa na Saudi Arabia, kwa nini Yanga tusipoteze mchezo? Kwa hiyo tulitegemea hichi ambacho kimetokea kwamba ipo siku itatokea kwenye mchezo wa mpira wa miguu tutafungwa aidha na timu ndogo au na timu kubwa. Kwa hiyo tumefungwa na timu ndogo, timu dhaifu, timu ambayo ni ya mwisho kwenye ligi kuu ndio imetokea imetufunga. Kwa hiyo tumeyapokea matokeo ya mpira wa mchezo wa mpira wa miguu.
Lakini hamkutaraji kama angekuwa leo, yani japo mlitarajia ipo siku, lakini hamkutaraji ingekuwa leo.
Yes, yani hiyo ni kama maisha ya kifo kwamba hutarajii utakufa wapi. Wengine wanakufa wakiwa usingizini kawaida kabisa, wengine wanakufa wakiwa wametembea. Hautarajii kuona hivyo. Watu wanategemea kwamba uumwe maradhi makubwa ili upoteze uhai wako, lakini inapotokea umefariki ukiwa labda umelala, yani tumekula na wewe chakula usiku, umeenda kupumzika, unategemea lazima uamke uendelee na shughuli zako. Kwa hiyo ikitokea siku hiyo umepoteza uhai, unawaachia maswali mengi watu ambao wako duniani. Kwa hiyo imetokea kwetu kwamba leo tumefungwa, tumepoteza mchezo wa ligi kuu ambao watu hatukutarajia kufungwa na Ihefu, timu ambayo ni ya mwisho kwenye msimamo wa ligi kuu, timu ambayo ilikuwa na pointi 5. Leo sisi tunafungwa na timu ya aina hiyo. Kwa hiyo kwetu imekuwa ni surprise na tunapokea kwa sababu ni matokeo ya mchezo.
Wapi ambapo Ihefu leo wamekuwa bora zaidi yenu kwenye dakika 90?
Kwenye kujitoa, yani Ihefu ametuzidi kwenye kujituma au kujitolea, kwa maana ya kwamba ukiangalia ndani ya dakika 90 tulivyokuwa tunacheza, wachezaji wetu wamepambana, lakini upambanaji ule kwamba tunajua leo tunacheza na timu dhaifu, yani unajua muda wowote saa yoyote una uwezo wa kumfunga. Kwa hiyo tulicheza kwenye tempa ya kawaida. Baada ya kufungwa ndio wachezaji wakashtuka na miili na nini, unaona ndo hamasa ikazidi, tumeshambulia, lakini wenzetu tayari walikuwa kwenye piki ya kujituma zaidi. Kwa hiyo tumefungwa kwenye engo hiyo, hatukufungwa kwenye engo kwamba wana wachezaji quality kutuzidia, hapana. Lakini naweza nikasema kitu kimoja tu muhimu, timu bora wala haiogopi kupoteza mechi, timu bora inaogopa kupoteza makombe. Kwa hiyo sisi tuko kwa ajili ya kuchukua makombe. Kupoteza mchezo haimaanishi kwamba tumekosa makombe. Tumepoteza mchezo mmoja wa ligi kuu ndani ya mechi 49, tunaweza kusema mechi 50 tumepoteza mchezo mmoja. Kwa hiyo ndani ya karne moja tunaweza kusema kwenye mchezo wa mpira wa miguu michezo 100 ya mpira wa mchezo wa miguu, michezo 50 nusu karne tumepoteza mchezo mmoja. Kwa hiyo tunaweza tukasema ni kitu kikubwa tumefanya na kinatakiwa watu waki appreciate ndani ya miaka na miaka. Unaweza ukajiuliza tangu tumepata uhuru nchi yetu, tangu ligi kuu imeanza, hakuna timu ambayo imeweza kucheza michezo 49 ikaweza kushinda michezo yote au kupata sare, yani bila kuruhusu kufungwa mechi yoyote. Kwa hiyo hicho kitu tulichokifanya sisi ni cha kuigwa barani Afrika na ni surprise kwa sababu tumevunja rekodi ya dunia ile ambayo Arsenal walikuwa wameishikilia nchini Uingereza. Zilibaki mechi chache tu, lakini nadhani itachukua tena takriban mechi 49 zingine au 50 kuja tena kupata mechi nyingine ya kufungwa.
Wanasema kwamba kwenye hiki ambacho kimepatikana leo inawezekana ikawa mwanzo kwa wengine sasa kuona wanaweza kuifunga Yanga na wakafanikiwa kupata hicho.
Sio rahisi, yani hiyo itatokea tena baada ya mechi 49 au mara mbili ya 49, kwa maana ya kwamba tutarudi na nguvu mpya, tutajipanga na tutakuwa bora zaidi ya ulivyoona leo. Yani usione rahisi sana kuiona Yanga Afrika wamefungwa na Ihefu. Gemu ambayo itafuatia yoyote ambayo itakuwa mbele yetu itakuwa ni gemu ambayo ya kisasi dhidi ya hawa watu, na malipo ya Ihefu kutufunga sisi ni kushuka daraja msimu huu. Haiwezekani timu bora kama Young Africans tukafungwa na timu ndogo kama ile. Kwa hiyo malipo yake ni kushuka daraja, na hilo tutalisimamia, tutalifanyia kazi. Kila mechi itakayokuwa mbele yao kipigo kitawahusu.
Kwa nini unasema mtalifanyia kazi wakati inawezekana ninyi mna mechi moja tu iliyobaki na wao?
Yes, na ndio mechi ambayo itakuja kuamua kwenye raundi ya pili, aidha wabaki au washuke. Sisi ndio tutakaowashusha daraja Ihefu kwa hicho ambacho wametufanyia leo.
Leo Babu Kaju pasi zake zilikuwa hazina macho kabisa leo.
Football, yani hicho kitabaki kwenye engo ya mpira. Unajua tunapocheza mechi, kinachotokea ndani ya dakika 90, mchezaji anaweza kawa na siku mbaya kazini. Ikitokea Unajua ubora wake akiwa kwenye siku nzuri kazini, na siku nzuri kazini zinakuwaga nyingi kuliko siku mbaya. Kwa hiyo baya moja halifuchi, haliwezi kufuta yale mema ambayo wametufanyia wachezaji wetu. Baya moja la leo haliwezi kufuta yale mazuri yote ambayo ametufanyia Profesa Nabi. Baya moja la leo haliwezi kutufutia mazuri yote ambayo uongozi wetu wanatufanyia kwenye kuiandaa Yanga Afrika. Kwa hiyo sisi kama mashabiki tumepokea matokeo, tumefungwa, ni sehemu ya mchezo, na tunaamini tutarudi tena kuwa bora ndani ya mechi hata zaidi ya 10. Wengine ukiwaambia wawe unbeaten kwenye mechi 35 tu hawawezi, lakini tumeweza kuwa unbeaten kwenye mechi 49. Ni record na itabaki kwenye vizazi na vizazi. Hakuna atakayekuja kuvunja rekodi zaidi ya Yanga Afrika.
Walizungumza kuhusiana na jezi nyeusi, leo mmebadilisha na imekuwa kile ambacho walikuwa wanataraji wao kukipata baada ya kubadilisha jezi nyeusi.
Hizi jezi hizi unazoziona ambazo leo zimepoteza mchezo ndo jezi ambazo zimetugea ngao ya hisani, Fisto akiwa amepiga chuma mbili. Hizi ndo jezi ambazo tumechukulia ngao ya hisani, hizi jezi. Kwa hiyo hakuna jezi yoyote ambayo labda kwenye imani zao za ovyo, lakini jezi yoyote ambayo tutaitumikia Yanga Afrika, jezi zote ni za kwetu na zote zinatogea matokeo mazuri. Hii jezi imetogea ngao ya hisani tukiwa tumefanya comeback. Jezi imetupotezea mchezo wa ligi kuu leo, lakini tunaamini kwamba hii jezi siku tunatangaza ubingwa wa ligi kuu Tanzania bara, mechi ambayo tutatangazia ubingwa, tutatangaza tukiwa tumevaa jezi, ila zile nyeusi tutakuwa tunatumia kwenye shughuli maalum. Shughuli maalum ina maana zile mechi ambazo watu wana vihelehele ndio tutazitumia zile jezi nyeusi.
Kama akina nani hapa
Hata mechi ya dabi ya raundi ya pili tutatumia jezi nyeusi. Wao watavaa mashuka yao, sisi tutavaa jezi nyeusi. Kwa hiyo zile ziko kwa ajili ya jambo maalum. Hizi kazi yake ni kutangazia ubingwa. Kwa hiyo hizi utaziona siku utakayokuja kutangaza tena ubingwa, ndio tutakuja kuzitumia. Ila kwa sasa kwenye swala la jezi mimi sipendi sana kuongelea, lakini najua nini kinaendelea ndani ya dakika 90. Tumepata matokeo leo, kama tumeyakosa matokeo mazuri, basi tutapata matokeo mazuri kwenye mechi zinazofuatia.
wanaofurahia zaidi sio Ihefu ambao mmecheza nao. Nadhani kwa nini wanafurahia? Wivu unbeaten ama kuna vitu vingine zaidi?
Roho zilikuwa zinawauma. Unajua unapokuwa unbeaten zaidi ya mechi 49 unaambiwa umevunja rekodi ya Arsenal. Sio kitu rahisi. Wengine wanavunja rekodi za Azam, za Mtibwa, wanavunja rekodi za timu kama Mbeya City. Hizo ni rekodi ambazo za timu za ovyo, yani huwezi kuvunja rekodi ya Mbeya City ukatamba kwenye nchi. Sisi tumevunja rekodi ya Arsenal the Gunners, bingwa ambaye alichukua ubingwa wa dhahabu. Kwetu hakuna heshima hiyo. Kama tungekuwa tunapewa heshima hiyo, nadhani msimu uliopita tungepewa ubingwa wa dhahabu. Kwa hiyo tumevunja rekodi ya timu kubwa barani Ulaya. Basi tunafaa kujisifu na kuvimba kwamba rekodi tulioiweka kwenye nchi ni rekodi ambayo haiwezi kuvunjwa na timu aina ya Makolo na wenzao tunaoshiriki nao kwenye Ligi Kuu Tanzania Bara, ila tuna uwezo wa kuivunja wenyewe kama mabingwa wa nchi. Sisi ni mabingwa mara 28 na kwa sasa tunautafuta ubingwa wa 29 na uhakika wa kuupata huo ubingwa tunao. Kama tunaweza kupoteza mechi moja ndani ya mechi hizi ambazo tumecheza 13, kama sikosei 13, kwenye mechi 13, angalia nyuma mfululizo wa tangu msimu uliopita, kwa utagundua tuko bora na tutaendelea kuwa bora, hakuna wa kutuzuia.
Bwana, shukran sana.
Haina noma.